Naam, ndugu mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Sauti za Watu, tunaenda kumtizama kijana ambaye ana ujuzi wa kwenda kubuni pikipiki ya matairi mawili na ameifanya tairi tatu ambazo zinaenda kutumika na watu ambao wana mahitaji maalum. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Alawi Abdalla Rashid.
Abdalla Rashidi, tunaona hapa wewe ni mbunifu. Hebu tuambie shughuli zako za ubunifu ulianza lini?
Nimeanza tangia nilipomaliza darasa la saba tu shule, ndio nikaanza kufanya shughuli za kazi za pikipiki.
Ni nani aliyegundua kipaji chako?
Hii kipaji aliyegundua kwa kweli hamna. Mimi mwenyewe ndio nimejiongeza na mpaka hapa nilipo sasa.
Nini kilichokuvuta ufanye ufundi wa pikipiki wakati mambo ya kufanya ni mengi?
Nilitaka hivyo kwa ajili ya usafiri. Kipindi nilikuwa nasoma natumia baskeli, nilikuwa napata tabu sana. Sasa ndio hivyo nikajipelekea kwenye hizi kazi za ufundi.
Kwa hiyo mambo ya sema hizi changamoto ulizokuwa nazo ndio imekufanya uwe fundi.
Sasa.
Hebu tuambie sasa, mpaka sasa umebuni pikipiki ngapi?
Pikipiki mbili tu.
Hizo nyingine ulizobuni umeziuza au umefanyia nini?
Kuna jamaa yangu nimemsaidia tu hiyo moja ili apate kumwezesha naye katika mambo kama haya.
Baada ya kumuona mwenzako anateseka,
Ndio.
huyo naye alikuwa na mahitaji maalum kama ulivyokuwepo?
Kabisa, tena afadhali ya kwangu kuliko yeye, ndio kabisa.
Alawi, wewe ungetaka serikali ikusaidie nini?
Mimi ningetaka serikali niboreshe shughuli zangu hizi ninazofanya, hata kama ni kunipa mtaji ili niendeleze kazi zangu.
Shughuli hizi zinakuingizia kipato kwa kiasi gani?
Kipato napata kidogo tu cha kukidhi maisha.
Pengine mpaka sasa wewe una mafanikio gani?
Mafanikio sio makubwa, ni kama hayo unayoona, hela ya kula sikosi kama hiyo.
Kwa siku unaweza ukakusanya shilingi ngapi, Alawi?
Inategemea kwa sababu kuna siku unaweza ukashinda mpaka jioni hujapata hata shilingi 5.
Sasa kulingana na hali uliyokuwa nayo, una shughuli zaidi ya hii hapa?
Shughuli zaidi ya hii hapa sina.
Ukikutana na viongozi wa serikali za mitaa, wewe wanakuambia nini?
Hao viongozi wa serikali za mitaa wenyewe kwanza wapo bize, kwa hiyo kukutana nao ni bahati, ni nadra sana.
Yaani maoni yako hata kwa vijana wenzako, kwa sababu tunakuona kama ulivyo hapo, haujalala nyumbani, haujaenda kuomba. Tunakuta watu ambao wanahitaji maalum, unaweza kule Dar es Salaam ukakuta wako mitaani wanaomba, lakini wewe haukufanya hivyo. Pengine una lipi la kuzungumza?
Ni kujituma tu, kwa sababu kwaga sitegemei mtu, najitegemea mwenyewe, ndio maana natoka nyumbani naja kuja kufanya kazi zangu huku napata 200, 300.
Nashukuru sana kwa kushirikiana nasi.